Yesu asifiwe watu wa Mungu. Naitwa Mhubiri Mngoni. Natamani tutiane moyo kidogo kwa habari za Mungu. Kwa hasa nyakati tulizo nazo hizi tunahitaji Mungu sana ashughulike na maisha yetu. Maana hakuna nyakati ngumu kama hizi tulizokuwa nazo sasa. Bila neema ya Mungu hatuwezi tukafanya lolote, maana mambo mengi yanayotokea. Kwa ufupi tutakwenda kutazama ndoto ya Nebukadreza ambayo wakuu wake, waganga na wanajimu wake walishindwa kuipata fasiri yake, lakini mtu wa Mungu alipata fasiri yake. Tuombe. Takatifu Mungu wa majeshi, uketie mahali pa juu palipoinuka, rehema na fadhili zina wewe. E Bwana, nipe kibali kwa neno lako, wale wote watakaokwenda kusikia clips hii fupi ikawatie moyo na ikawabariki. E Mungu wa mbinguni, tunaomba na kushukuru. Amen. Hapa nataka nizungumze kidogo kwa habari ya ndoto aliota Nebukadreza mfalme wa Babeli. Hii ni ndoto ambayo ilikuwa inaonyesha siku za mwisho zitakapokuwa. Na siku za mwisho zinazozungumzwa hapa ni ujio wa Yesu Kristo. Kwa sababu Mungu amefanya kazi na makundi mbalimbali. Amefanya kazi na manabii, amefanya kazi na wafalme, amefanya kazi na makuhani. Katika nyakati hizo zote zilikuwa ni maendeleo ya ujio wa Yesu Kristo. Na ufalme mkubwa ambao Mungu alianza nao katika kazi yake ulikuwa ni ufalme wa Babeli. Ufalme wa Babeli ulikuwa na nguvu sana, ambayo ni nguvu zilizotoka kwa Mungu. Lakini pamoja na hiyo nguvu, Mungu alitaka kumtazamisha siku za mwisho kutokuja mfalme ambaye atakayetawala milki zote. Na ndi hii ndoto sasa nataka tuone, na ndi tutahubiri. Na ukisoma Danieli sura ya 2 na mstari ule wa 35 ambao unasema tutahubiri tafsiri ya hiyo ndoto ambayo Nebukadreza aliota, na Danieli kijana wa Yuda alimpatia tafsiri yake. Na akamwambia hii tafsiri ya ndoto yako ndiyo tutakayoihubiri katika mataifa yote na katika falme zote. Kwa ufupi, sote tuambatane tusome Danieli kwa ufupi tu, Danieli sura ya 2 mstari 43 na 44. Nami nitasoma na wewe utafunua Biblia yako utafuatana pamoja nami. Tukianza na mstari 43 unasema, na kama vile ulivyoona kile chuma kimechanganyika na udongo wa matope, watajichanganya nafsi zao na mbegu za wanadamu, lakini hawatashikamana kama vile chuma kisivyoshikamana na udongo. 44. Na katika siku za wafalme hao Mungu wa mbinguni atausimamisha ufalme ambao hautaangamizwa milele, wala watu wengine hawataachiwa enzi yake, bali utavunja falme hizi zote vipande vipande na kuziharibu nao utasimama milele na milele. Amen. Kwa mistari hii miwili tunapata tafsiri ya ndoto yote ambayo Nebukadreza aliota katika njozi ya kitanda chake. Hii njozi alikosa majibu na akawaita wanajimu wake na maliwali wake, wakataka wamweleze ile ndoto Nebukadreza aliota na tafsiri yake. Lakini waganga na wakuu wote ambayo Nebukadreza alitegemea wangempa tafsiri ya ile ndoto hawakuweza kuona, kwa sababu alitegemea mfalme Nebukadreza angesema ile ndoto na wale wakuu wake na wanajimu wangempa tafsiri yake. Lakini Nebukadreza akasema, mimi neno lenyewe limenitoka. Na ndipo alipoona wanajimu wake wameshindwa kumpa tafsiri ya ile neno, akaona hakuna sababu ya kuwa nao tena. Ikatolewa amri, wakuu wote walikuwa wanafanya kazi kwa mfalme wauawe. Lakini katika hao Wakaldayo, wakuu ambao walikuwa wanamsaidia mfalme Nebukadreza, Danieli hakuwepo na wenzake. Ndipo Danieli alipopata habari hii, akasema mbona amri kali sana hii? Akaomba nafasi, naye akapata nafasi ya kwenda kutafsiri. Akaomba Mungu akampa ile ndoto ambayo Nebukadreza aliota na tafsiri yake. Ndipo hapo tunapoona sasa, tunaposoma huu mstari wa 43 na 44 katika sura hii ya pili ya Danieli, tunaona kabisa Mungu anakataa, anasema kwamba katika siku hizo hakuna mtu atakayemwachia enzi yake wala ufalme wake, na huo ufalme ambao utakao kuja, ambao utatawala miliki zote na utavunja falme zote. Sasa kwa bahati mbaya zaidi, kwa nyakati tulizonazo hizi, watu ambao wanajiisha watumishi wa Mungu ndio wao wamechukua nafasi ya Mungu, na watu kwa kukosa uelewa wanawaaminisha kwamba wao ndio wanaoongea na Mungu, wao ndio wanaojua siri za Mungu, lakini sio kweli. Ingekuwa ni hivyo ni kweli, basi hata wafanyakazi wake huyu Nebukadreza wangeweza kumwambia lile neno ambalo Danieli alilitafsiri kwa njia ya ndoto ambayo aliota mfalme Nebukadreza. Kwa hiyo nawatia moyo ndugu zangu, tupende sana kujifunza neno la Mungu, tupende sana kujifunza habari hizi za Mungu. Zitakuwa na msaada mwingi na msaada mkubwa katika maisha yetu. Mungu ni fumbo, anasema nasi katika mafumbo. Kwani watie moyo ndugu zangu, ndiyo wako ambao watu Mungu amewaita, lakini kwa nyakati tulizonazo hizi, Roho wa Mungu anasema wazi wazi kwa kila aliyempokea Kristo. Ndio maana anasema ufalme wa Mungu u ndani yenu. Unaona? Anasema ufalme wa Mungu u ndani yenu. Hauko kwa mtu yoyote aliyempokea Kristo, ufalme wa Mungu u ndani yake. Kwa nini tunaangamia? Ukisoma Hosea sura ya 4 na mstari wa 6 anasema tunaangamia kwa kukosa maarifa kwa sababu umemsahau Bwana. Na yeye anasema atavikataa vizazi vyako na wana wako kwa kuwa umeacha sheria zake. Kumbe unapoenda mbali na Mungu na kumfanya mwanadamu kuwa ndiye Mungu wako, ndiyo kinga yako, ndipo unapozidi kwenda mbali na Mungu. Na bahati mbaya zaidi tunaamini vitu ambavyo havina msaada kwetu. Na Mungu hapa anakataa. Ukisoma mstari wa 44, anasema kwamba yeye enzi yake katika siku hizo hatamwachia mtu yoyote. Falme zote zitavunjwa na huo ufalme ambao utakaotawala dunia ambaye ni Kristo, katika ujio wa Kristo. Kwa ufupi nimesema nanyi, natamani watakanifuatilia, nahitaji komenti zenu. Kama mmebarikiwa, basi nami nahitaji kutiwa moyo na nyinyi mtakaosikia neno hili. Komenti zenu zitanifanya mimi niendelee zaidi kutiana moyo kwa habari ya neno la Mungu. Si kila mmoja Mungu amempa neema akakaa akajifunza neno la Mungu na akawaeleza wengine. Natamani kwa siku tulizo nazo hizi tuinue macho yetu juu zaidi kwa Mungu. Hata kuangalia mfano mfupi, wana wa Israeli wakati wakiwa jangwani, Mungu aliwafundisha kwa njia nyingi na walikufa sana, lakini Mungu akamwambia Musa atengeneze nyoka wa shaba, atundike juu, atakayemtazama huyo nyoka wa shaba atapata uzima. Na hakuwaambia wamtazame Musa. Ndio maana hata sasa wewe upo kanisani, unapopatwa na shida usimtazame askofu wako wala mchungaji wako wala shemasi wako. Inua macho juu, huyu ni mwanadamu kama wewe. Ingekuwa ni hivyo basi wana wa Israeli wangemtazama Musa. Mungu angewaambia mtazameni huyu Musa. Lakini haikuwa hivyo, sababu yule ni mwanadamu tu, alikuwa anamtumia kama chombo. Kwa bahati mbaya sasa hivi wengi tumekwama katika kujua neno la Mungu. Hatutaki kujifunza, tumewafanya wanadamu kuwa ndio kinga yetu. Ndio shida kubwa, tutapotea. Naamini wengi wanamtamani Mungu, lakini wanaoongoza wenyewe hawana Mungu. Ndio shida iliyopo hapo. Mimi niwatie moyo kwa ujumla, kama mtabarikiwa, nitahitaji komenti zenu ili niendelee zaidi. Tuombe. Mtakatifu Mungu wa majeshi, umenipa kibali cha kusema na watu wako kwa neno lako. Ninaamini Mungu anasema wazi wazi nasi, nami umenitumia kama chombo tu. Ninahitaji baraka na neema zako zikuwafikia na wengine ambao wanatamani kujua njia zako. Wewe ni Baba, wewe ni Mungu. Nipe tena kibali cha siku nyingine tena kwenda kueleza habari zako kwa watu wanaohitaji kukujua wewe na kukufahamu zaidi. Ninaomba na kushukuru, na kila mwenye pumzi aseme amen. Amen.
Amen.